Wasimalize walikuwa wamepangiwa kizazi washindwe, waanguke kihuduma, waanguke kiimani. Walikuwa wachawi wamepanga kuwavunja moyo. Ni baba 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 izararara vita hii Baba ni vya mwisho, vita hivi sasa ni vya mwisho, vita hivi ni vya mwisho. Leo Baba ni Jumapili ya mwisho, ni Jumapili ya mwisho ya huu mwaka, ya huu mwaka tunamaliza nguvu za wachawi, tunamaliza maroho ya wachawi. Hii Jumapili ya mwisho, baba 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 baba, ni waite nainua Baba roho wako wa kumaliza hao wachawi waliopanga mipango yao ya kufunga 2024. Haya maroho yameinuka huu mwaka, wanasema mwaka wake utamaliza vibaya. Huyo roho kuanzia sasa ninaikemea, kemea haya maroho waliokaa kwamba mwaka huu atamaliza vibaya, lakini Bwana vita hivi ni vya mwisho kwa maroho. Baba Baba, Jumapili ya hii ya leo ni ya mwisho, hayo maroho ni ya mwisho, hayo majina ni ya mwisho, hayo mapepo ni ya mwisho. Baba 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 Ika Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza ninakemea, ninakemea kila maroho ya kutuma na kujituma, tunakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maliza Baba huo uchawi, hayo maroho yanayotuma kwa mwili wako yamevuka kwako na wewe, wamejipanga mwaka ujao wakumalize, tunawamaliza Jumapili ya leo, tunamaliza maroho yao, majina yao, midomo yao, laana zao, uchawi wao.
Kila roho isiyokuwa yako na imekupangia mabaya juu ya mwaka huu, imepanga mabaya mwaka huu umeisha. Ikiwa ndoa yako inakaa si ndoa, ikiwa maisha yako yanakaa kama si maisha, kila ukishika uchumba unaachika tu, kazi ndio hizo, ukipata pesa sijui zinaenda wapi. Kila aliyekupangiwa kwamba mwaka huu unaoingia wanakataka kukutumia kama walivyokutumia 2024. Nakataa haya maroho kwa nyumba yako, kwa maisha yako, kwa huduma yako, kwa watoto wako. Wewe mama, wewe baba, wewe kijana, sauti hii sikia, sauti hii sikia. Kuna kitu ndani yako kisichokuwa sawa, na hii kitu ikiendelea kukaa hivyo utaishia mabaya, utaishia mabaya. Nika baba baba, nika baba baba. Yaani wewe watu wakiomba na ni faida yako ya maisha yako, badala ya kumimina moyo wako kama wana. Ana aliteswa sana kwa miaka ya nyuma. Penina alikuwa ni mtu wa kumcheka sababu ya mapungufu yako. Naongea na wewe, naongea na wewe, watu wanaojua mapungufu yako wanakutega kwa mapungufu yako. Ni baba, usijisahau mwanangu, vita vilivyo mbele yako ni vingi, usijisahau. Ni baba usana, kuna maroho yanakutega, kuna maroho yanakuinda. Huenda 2024 walikutumia, ikawa wana njama 2025 wakumaliza. Tusipodili nayo leo, ni baba zake. Hata dalili ya kuzaa mwanamke lazima kuanze uchungu. Ukitoka kwa nyumba yako lazima uanze safari ndio ufike hapo mahali. Kama ni kwa kuvuka barabara lazima uangalie magari. Ni baba zangu, naongea na mtu ambaye kuna safari ya maisha yake, lakini na changamoto nyingi, na anatazamia kufika mahali na anajua pale mahali anaweza fika, lakini kuna vita.
Shababababa. Umeinukiwa sana na kukuvunja moyo. Watu wanakusema mabaya, ili hali moyoni mwako unajijua. Watu wanakukalia kikao. Ongea na mtu hapa. Mungu anitumie juu yako. Nasema Mungu anitumie juu yako. Naongea hivi, tumalizane na hizi vita, tumalizane na hizi visirani. Hii mikosi inayotokea wakati unataka kufanikiwa, wakati wapendwa wanataka kuja, wakati mikosi inainuka, unasikia kurudi nyuma, unasikia kuvunjika moyo, maisha inasonga, miaka inasonga, lakini mwanangu, wacha Yesu leo akupiganie vita, wacha leo vita vyako upiganiwe na Bwana. Leo nainua vita yako. Malaika pinana nayo, sema haya maroho yaliyokuwa yao, tunavunja, hizo roho zilizopangwa kuweka toka, toka hiyo, toka mapepo, toka, toka, nguvu za uchawi, kamata, nguvu za majini, kamata, nguvu za majini, wakamate hayo majini yaliyokuweka.
Mwaka umeisha vibaya, unaangalia mwaka umeisha vibaya. Watu wamekamata kila unapopiga hatua. Sheka baba. Iwe ni laana ya mtu alikutamkia, iwe ni mdomo wa mtu. Shakakaka baba. Sika baba busha. Leo unataka kulinda haya maroho. Kwa nini unarudi nyuma badala ya kusonga mbele? Kwa nini unaachwa badala ya kuendelea? Kwa nini unakosa kufanikiwa, unakuwa maskini? Kwa nini unakuwa na mikosi badala ya baraka? Kwa nini unakosa amani badala ya kuwa na amani? Kwa nini unakuwa mgonjwa badala ya kuwa na afya? Kila kinachotendeka kibaya ni kwako tu. Yaani hata huu mwaka unaingia, lakini unaambiwa na watu utakuwa mwaka wa baraka, lakini hauoni. Hapana, hii roho tumalizane nayo. Mwanangu, hii roho tumalizane nayo. Tumalizane nayo leo. Tumalizane nayo mwanangu. Tumalizane nayo mwanangu. Nakuombea mimi. Tumalizane nayo mwanangu. Nyenyekea kwa Bwana. Tumalizane nayo mwanangu. Weka imani mwanangu. Tumalizane nayo. Watoto wako wanasonga mbele. Watoto wengine wanasonga mbele. Wako wanarudi nyuma. Wako ni ya baraka. Aya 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 maroho. Aya maroho. Leo tunakemea. Leo tunakemea. Kwa jina la Yesu. Kemea hiyo roho. Kemea. Kemea. Maroho ya vita. Maroho ya mateso. Kemea. Aya aya. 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 Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, choma majini, moto wa Yesu, choma mapepo, moto wa Yesu, choma laana, moto wa Yesu, choma, choma, Yesu, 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 maliza laana, Yesu, maliza uchawi, Yesu, maliza majini, maliza hiyo laana, maliza mapepo, maliza maroho, maliza magonjwa ya presha, ya sukari, maliza kila hiyo ni laana, akamatwe hiyo ni laana. Aya, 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 sasa, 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 ukiwa nyumbani yalikuwepo vita,
Nyota yako iko wapi? 2024 imeisha bila nyota. Shakakakakakakaka.
Inatumiwa mahali. Ikababa. Wima mama. Watu walikuchukua nyota. Watu walichukua kipato chako. Watu walichukua kipawa chako. Yaani mchawi anakizunguka nacho na uteo. Na huko maisha yako leo yamekuwa ya kitange. Maisha yako yamekuwa ya kuhangaika. Kumbe unazungushwa kwa uteo. Ukipata kazi unazungushwa hivyo. Ukipata ndoa unazungushwa hivyo. Ukifanya huduma unazungushwa hivyo. Watoto wako wanazungushwa hivyo. Kumbe kwa uteo. Aye. Lima baba. Lika baba baba. Mwanangu. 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 Lazima utoke kwa mikono ya wachawi. Lazima utoke. Kipawa chako lazima kitoke. Ndoa yako lazima itoke. Huduma yako lazima itoke. Maisha yako lazima yatoke. Kwa jina la Yesu. Kila aliyekamata maisha yako lazima kuachilia, lazima kuachilia. Achilia mama, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, akaachilia maisha yako, achilia kazi yako, achilia ndoa yako, achilia watoto, achilia, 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 achilia masomo, achilia kipawa, achilia huduma, achilia watoto, achilia huduma yako, achilia kazi yako, achilia, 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 achilia shetani, achilia uchawi, achilia maisha yako, achilia shamba lako, achilia, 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 achilia ploti yako, achilia, achilia ploti, achilia shamba, achilia huduma, achilia watoto, achilia kazi, achilia, achilia shetani, achilia roho machafu, achilia mapepo, achilia uchawi, achilia.
Kila aliyekamata harusi yako, aliyekamata kazi ya mtoto wako, aliyekamata afya ya mtoto wako, ni magonjwa tu, aliyekamata maisha yako, sana baba weka baba lema mama lema mwanangu, naona kuna mahali huko, hebu weka hii imani. Kuna mtu alichukua kitu chako akakipeleka msituni. Weka imani. Kuna mtu alichukua kipawa chako akapeleka msituni. Alichukua maisha yako akapeleka msituni. Alichukua hii kitu yako hii ambayo umekuwa ukiombea hii, amepeleka msituni. Amesema hakuna mtu atafanikiwa hapa. Hakuna jambo litatokea zuri hapa. Hakuna kitu kitatendeka hapa. Ni nini? Leba baba. Waliongea, walijua vile watakufanyia. Kuna mahali wanaenda wakitaja jina lako. Wakati ukianza kufanikiwa, kuna mahali wanarudi kutaja jina lako. Mwanangu, uko na imani? Nataka twende hapo mahali. Nataka twende hapa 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 hapa. Wanakutaja hapa kwa mizimu, wanakutaja hapa kwa tunguri, wanakutaja kwa hii chupa, wanakutaja kwa hii pombe.
Twende mwanangu. Nang'oa hii maroho. Nayang'oa hii hapa. Naing'oa hii hapa. Naing'oa hii hapa. Naing'oa hii. Nang'oa hii. Nang'oa. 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 Ng'oa hii maroho. Nang'oa hii. Ng'oa hii hapa. Ng'oa hii hapa. Ng'oa hii hapa. Ng'oa hii hapa. Mwanangu. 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 Maroho wa mizimu.
Kwa pando la Mungu leo tunaling'oa mapando ya laana, waliopanda laana kwako, waliopanda shida kwako, waliopanda magonjwa kwako, waliopanda mateso kwako, waliopanda kuteseka kwako, waliopanda magonjwa kwako na kuvunjika moyo, waliopanda mambo mabaya, yaani hakuna kufanikiwa. Ninasema tena, kila pando lisilokuwa la Mungu, hilo pando tunadili nalo, hilo pando. Mwanangu, hebu weka imani, nataka hii kitu ning'oe leo, nataka haya maroho yaliyokufunga 2024 umekutana na mikosi kwa sababu ya hilo pando, hilo pando, hilo pando, hilo pando, hilo pando lisilo la Mungu tunaling'oa, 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 tunang'oa, tunang'oa kila roho isiyo ya Mungu, tunang'oa, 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 kwa pesa, kwa huduma, kila pando lisilo la Mungu tunang'oa, tunang'oa. Yesu, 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 Yesu.
Unaishi maisha yasiyokuwa yako kwa sababu pando lilo nalo si pando lako. Hapana, hapana. Mungu alikuumba vizuri, lakini kuna pando si pando lako, kuna maisha si maisha yako. Wewe ukijiangalia unafaa kuteseka kweli kweli. Ukijiangalia unaweza kukosa kuishi na mtoto wako kweli. Ukiangalia dini yako kuna kitu kiliwekwa si chako. Ni hali sawa ile mtoto wako kuwa namna ile? Ni hali sawa mwanangu kuwa hivyo ulivyo? Ni hali sawa kukosa tu? Hapana. Kuna pando si lako, kuna pando si lako, na haya maisha unayoishi sio yako. Nakataa. Hata Roho Mungu ananikushuhudia, anakataa. Wewe umekuwa mtu mwingine tangu anza kumwamini Mungu, tangu anza kumwabudu Bwana, lakini hujawahi jua kuna pando lingine si lako. Ah, si lako hili, si lako hili. Na ndio maana nimekwambia sitaki uvuke nalo mwaka, sitaki uvuke nalo mwaka. Nataka mtu ambaye ana imani na anasikia hii sauti anaona ni ya kweli.
Ah, ya baba baba baba. Ya baba baba baba. Ya baba baba baba. Yeke baba. Ni mama kusaka. Hii roho hapana. Hii maisha hapana. Hii ndoa hapana. Hawa watoto hapana. Hii kazi hapana. Hii huduma hapana. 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 Sio pando lako. Sio pando lako. Sio maisha yako. Hiyo maisha ya mapepo, ya kifua, ya ndoa. Tunakataa. Tunakataa. Ondoa. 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 Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia. Chochote Mafanikio. Una vyeti vyako lakini haviuziki. Una watoto wako lakini hawakusaidii. Pesa unapata lakini hakusaidii. Una ndoa lakini unakaa ni kama ambaye uko kwa vita. Vijana umekuwa ukiwaza ufanikiwe lakini hauoni mafanikio. Mwanangu, Yesu anasema ukiwa na imani unaweza ambia mlima ung'oke na uende baharini. Na mimi naambia haya pando la shetani ling'oke liende baharini. Pando ya uchawi ling'oke liende baharini. Hii ni milima kwako. Huu ni mlima mwanangu, huu ni milima huu. Hizi vita ni milima, hii shida ni milima, huu tasa ni milima, kukosa kufanikiwa ni milima, haya magonjwa ni milima. Uliwekewa pando lisilokuwa lako, uliwekewa maisha yasiyokuwa yako, umekuwa magonjwa yasiyokuwa yako. Kansa ilitoka wapi? Ukimwi ulitoka wapi? Uvimbe ulitoka wapi? Presha ilitoka wapi? Sukari ilitoka wapi? Vidonda vya tumbo vilitoka wapi? Watoto wako wako wapi? Yuko wapi mtoto wako? Baba ulicheza na ukicheza watakuondoa na wewe pia. Ndoa yako iko wapi? Unaona ni vitu vya kawaida tu, sio pando lako. Uchumi wako ni wa vita tu, hata huamini kama unaweza olewa. Kuna vitu ukiviona si vya kawaida. Biashara yako haiendi, umekaa kwa siku nyingi hauna kazi. Tangu ununue ploti yako hujawahi maliza. Tangu ulikuwa na malengo ya kujenga hujawahi jenga. Ploti ulizokuwa nazo hujawahi uza. Sio jambo la kawaida. Chanzo cha imani ni wewe. Chanzo cha mafanikio ni wewe. Shetani asubuhi kwako. Shetani hukunyemelea kila wakati. Shetani hukuwinda kila wakati. Anakupiga vita wewe. Mpaka akaweka pando lake. Na unaishi tu unaona ni hali ya kawaida. Tazama maisha yako. Ukiangalia ni kweli Mungu alikuwa amekupangia hivi. Hata wewe mwenyewe unajua. Wenzako wengine wako mbele mbele. Lakini kwa wewe familia imeonewa wewe tu. Familia nzima unaonewa wewe tu. Wewe peke yako. Umekosa msimamo. Baba umekosa msimamo. Kijana wangu umekosa msimamo. Mwanangu umekosa msimamo. Mama, mama. Ukicheza miaka inaisha huko. Na wewe unaendelea kuzeeka. Haurudi nyuma mwanangu. Mwanangu haurudi nyuma. Unaona nini mbele yako? Hivi unaona nini mbele yako? Kama utazubaa unaona nini mbele yako? Nakuhimiza, weka moyo wako kwa Yesu. Nakuhimiza tu. Msaada wa pekee ni Mungu. Yesu akasema muombe kwa kuchangamka, ndipo hapo Bwana atakushukia. Shetani halali kwa ajili yako, anahakikisha maisha yako ameyamaliza. Naye Mungu halali anataka kukuokoa.
Kuinulia imani ili akuokoe. Hivi unajua mwisho wako utakuwaje mwanangu? Mbona mambo hayaendi vile unavyowaza? Mbona mambo hayafanikiwi kama vile unavyoomba? Kuna pando hapa, kuna pando hapa mwanangu. Watu walikupandia maroli isiyokuwa yako. Mwanangu, nasikia roho ya kuugua kwako kwa kile Mungu ananionyesha, sio kupenda kwako. Uliwekewa pando baya, uko na moyo kweli, lakini hauoni mambo yako yakifanikiwa. Kwanza kuna mtu umeongezwa 2024 ndio imekuwa mbaya sana. Usinidanganye mwanangu, umepitia majaribu sana. Kama sio Mungu sijui ungekuwa wapi. Hakika, hakika watu walipanga kukumaliza kabisa. Ile pando lilipanga kukunyang'anya kabisa. Yaani wewe mwenyewe uliwekelewa pando tayari kule ulikozaliwa. Tena ukapatana na watu wakazidisha mapando yao ya kukutamkia midomo mibaya na kukufanyia uchawi. Mwanangu, naona hii, naona hii. Wewe mwenyewe umekulia kishida. Umewekewa pando ya kukutesa maisha yako. Ni Mungu pekee atakayekusaidia. Ni Mungu pekee atakayekuokoa mwanangu. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Ekataraba. Reba. Kila pando limepandwa kwako, limepandwa kwa shamba lako, limepandwa kwa ndoa yako, limepandwa kwa ploti yako, limepandwa kwa watoto wako, limepandwa kwa mwili wako.
Ili pando la giza, la uchawi, ya laana. Kuna mtu alikutemea mate kwa kupanda pando lake. Isiki. Narudia, pando la magonjwa, la utasa, la kukosa kufanikiwa, pando la mateso, kila pando ambalo ni ya kishetani kwako, pando la uchawi. Mungu anasema kila pando lisilokuwa lake ataling'oa katika mwili wako, ataling'oa katika maisha yako, ataling'oa kwa watoto wako, ataling'oa kwa mwili wako. Rabababababa. Rabababababa. Kila pando ambalo halijatokana na la Mungu, halijatokana na Mungu, Baba Rababosa teke teke teke, inang'oa, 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 asha, asha. Ukombolewe, ufunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katakasike na vitu vyako vyote. Natuma damu ya Yesu kila mahala pako, mahali unapopaombea, kila mmoja uliyemwombea, tuma kwa Mungu. Natuma damu ya Yesu ya uponyaji, natuma damu ya Yesu ya utakaso,
Aliyefungwa kwako akafunguliwa. Kila uliye mbali na yeye unamuombea, natuma damu ya Yesu. Natuma damu ya Yesu. Uwepo wa kanisa hili, uwepo wa Roho wa mahali hapa, ukatembee kwa wapendwa wako, katembee kwa mahala kwako, katembee kwa biashara yako, katembee kwa mume wako, kwa watoto wako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vyote vilivyonaswa na shetani takasike, vyote vilivyosababishwa na shetani vikatakasike katika jina la Yesu. Kila aliyeteka achiliwa na wewe, funguliwa, funguliwa na wewe, funguliwa na wewe, funguliwa. In the mighty name of Jesus. Pokea uponyaji. Pokea damu ya Yesu. Pokea nguvu. Pokea upako. Pokea huduma yako. Pokea roho wako maombi. Pokea maono yako. Kile kilichoenda kirudi sasa. Katika jina la Yesu. Natangaza kukombolewa kwako. Natangaza kufunguliwa kwako. Tangaza neema mpya, mafuta mapya katika jina la Yesu. Asante Mungu, Mungu Mwana, tuongoza sasa. Bwana, ulisema kila roho ni mali yako. Tazama kila roho ya mtoto wako. Ulisema kabla hajaomba Bwana unajua. Unajua mawazo yake. Unajua maombi yake. Unajua hata yale anayopitia. Anahitaji msaada kwa sasa. Kwamba kila roho iliyomtatiza mwaka huu kamwachilie. Hayo mavazi ya shetani yote tunayavua. Hayo maroho ya shetani yote tunayavua. Maroho ya manuksi yote tunayaondoa. Maroho ya vikwazo na kukosa kukamilisha milengo yako. Hiyo roho ilikuwa imekuvaa itoke, isikutatize kwa mwaka tunaingia. Ondaba sana katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Baba, twakupenda kwa ajili ya roho wako na huduma yako ya siku ya leo na ibada hii ambayo Roho mwenyewe unatuongoza. Uko hapa unanena na watoto wako na waombea mwenyewe. Ni Roho anayeomba, sio John, ni Roho. Mimi sijui kuomba, ila wewe unajua kuomba. Sijui shida za watoto wako, ila wewe unajua, na ndio maana unanitumia kwa ajili yako. Kawaongoze, kawafungue, kawabariki katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.